Usisahau kusubscribe na kushare pamoja na kulike hii video unayoona, au unaweza ukacomment katika comment section, labda ni swali gani unataka umuulize mheshimiwa pamoja na mwenyekiti wake kutoka ACT Wazalendo. Je, mheshimiwa, kama siasa ni maisha yetu ya kila siku, sivyo? Je, siasa ni malengo, ni maisha yetu ya kila siku. Je, wewe una malengo gani labda katika jamii inayokuzunguka?
Mimi malengo yangu ni kuona wananchi pamoja kwa ujumla kata nzima ya Kyaka wakipata maendeleo kutoka kwenye serikali yao, zile asilimia inaweza kuwa imetenga, na vile vile kwenda kutetea hoja. Wanapokuwa na mwakilishi mzuri katika halmashauri, wanaweza kupata vitu mbalimbali kufuatana na yule kiongozi wao, kama kupunguziwa ushuru unapokuwa kuna ushuru huko kali, kama vile kutoza banana moja kwa shilingi 500. Mimi nikisha kuwa diwani, kuna vitu ambavyo haviendi sawa ambavyo taenda kuviweka sawa kufuatana, utapata diwani ambaye ana uchangamfu wa akili ambaye ataenda kufanya kitu hata wananchi watakubali, kwa sababu nishakawahi kufanya nikiwa mwenyekiti, nikiwa diwani nitafanya zaidi.
Basi mtazamaji au mwana ACT Wazalendo, aisee, nikupe hongera sana, umejipatia kiongozi bora kutoka chama chenu. Basi kama ulivyomsikia diwani. Je, diwani, wewe labda kulingana na maelezo yako una ujumbe gani labda kuiendea jamii? Yaani labda ujumbe unaweza ukaiambia jamii kwamba, yani tuseme moja kwa moja, labda ujumbe unaotaka kuiambia jamii inayokuzunguka pamoja.
Wana Kyaka kwa ujumla, mabadiliko ni sasa. Hata Mwalimu Nyerere aliasa kwamba usipopata mabadiliko ndani ya CCM utayapata nje. Mimi baada ya kukosa nafasi ndani ya CCM naenda kuyapata ACT. Kama ilivyokuwa mwaka 2010 nilipoenda CCM wakataa kunipa ridhaa, nilipoenda Chadema walipa ridhaa, nikaanza kuwaongoza. Kwa hiyo maisha ni sayansi au maisha ni mifano. Hata unapoenda kwenye Biblia kuna mifano, unapoenda kwenye Qur'an kuna mifano. Kwa hiyo mfano wangu wa kubadilika, wananchi ndio nao wafuata. Wananchi wamesema lazima tufanye kama kawaida yetu ya kubadilisha chama ili mradi tupate maendeleo.
Wewe bana, kama maisha ni sayansi, basi jiongeze mwenyewe akilini. Je, ndugu mheshimiwa, una neno gani la mwisho katika kipindi hiki, labda unataka kuiambia jamii pamoja na wenzako wote, unataka kuambia nini labda?
Nataka kuambia wananchi kwa ujumla wa Tanzania, wakati ni sasa. Tunapofika Oktoba 29 lazima tutiki kwa viongozi ambao watatuletea maendeleo. Tusiangalie maslahi ya siku moja, mtu anakupa 10,000 20,000. Tuangalie hiyo 10,000 au 20,000 itakusaidia nini kwa miaka 5. Watume viongozi ambao wanaweza wakakuwakilisha vizuri na watakaofika na kujenga hoja kwenye halmashauri au katika bunge au katika vikao mbalimbali. Kama Deogratias Lauriani, niko tayari, ni kijana ambaye niko tayari kuwatumikia wananchi wa kata ya Kyaka.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji kutoka Mashanda TV, niko na ndugu mheshimiwa mgombea wa udiwani Mheshimiwa Deo Laulian Kawa kama anavyofahamika au na umaarufu wake humo humo tukiutia. Basi tuko katika lala salama ya kipindi chetu cha maswali matano bomba. Ningependa kujua, je, wewe uko upande gani? Upo CCM au upo ACT Wazalendo? Basi uamuzi ni wako, wala usilazimishwe. Kiongozi bora ni yule kiongozi atakayeleta maendeleo katika nchi yako. Kumbuka kusubscribe, share na kulike, au unaweza ukatia comment katika comment section. Ni mimi wako Rashidi Chagulani kutoka Mashanda TV, nikutakie siku njema, asante.